Na mtazamaji, hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254, na hii leo tunakuwa tunaangazia masuala kuhusiana na mswada wa kifedha wa mwaka 2023 ambapo mapendekezo kadhaa yameweza kufanywa, na kama hujaweza kupata yale mapendekezo, basi karibu niweze kufahamisha mapendekezo ambayo yameweza kuainishwa kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2023 hapa nchini Kenya. Kamati ya fedha sasa imependekeza kuwa asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa za petroli isalie kama ilivyo kwenye mswada wa fedha. Hata ingawa washikadau mbalimbali wamelalamikia kuwa hatua hiyo itaongeza gharama ya maisha nchini kuwa ya juu. Kamati ya fedha imedinda kuondoa pendekezo hilo. Kamati hiyo pia imetoa afueni kwa wenye nyumba ikisema ushuru wa kodi ya nyumba isalie asilimia 7.5. Mapendekezo mengine ni kwamba ni kupunguzwa kwa ushuru wa watengenezaji wa vipindi vya mitandao ambapo imepunguzwa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 5. Kando na hayo, kamati hiyo pia imetoa pendekezo la kuondolewa kwa kodi iliyozuiliwa ndani ya saa 24 pamoja na pendekezo la kuondoa asilimia 20 kwenye rufaa ya kutatua mizozo na KRA. Sasa ripoti inatarajiwa kuweza kuwasilishwa bungeni ili kujadiliwa. Kwa sasa wabunge wana chaguo la kuidhinisha mabadiliko hayo ama kukataa mswada na kujadiliwa kama ilivyo sasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mapendekezo haya ambayo yameweza kuainishwa, ambapo kumeona mabadiliko ambayo yameweza kufanywa kwenye mswada wa kifedha mwaka 2023.